Umeniona? Yaani Lukamba hivyo ulikuwa
Tuleke.
sawa.
Do you know that cheating is an atomic habit that whoever attempt on, it might vanish his career? Na hii ni kwa sababu yoyote yule ambaye anajaribu kuanza kufanya cheating huwa hawezi kuiacha kirahisi mpaka pale ambapo itakuja kumgharimu. Sio maneno yangu, but this is psychological fact kwa wale ambao tayari wana academic nzuri. They know that kwamba cheating mara nyingi inakuwaga na testi tamu sana kuliko hata asali katika upande wa nafsi. Lakini the other side, cheating huwa ni chungu mno kuliko hata shubiri kwa wale ambao wana ukuaji wa kiroho. So I'm getting nervous to you, brother. You're not looking like. What's your name?
Pamba afu peni yako haiandiki vizuri.
Hey, unazuga nini? Yaani jinsi ulivyo na matendo ambayo unayafanya hayafanani kabisa. Hivyo unajua kwamba cheating ni maradhi ambayo yana kirusi sugu sana. Na labda nitoe darasa fupi kwa hawa wote ambao wanafanya testi hapa. Kama kuna yeyote yule anayetaka ajaribu kufanya cheating, anatakiwa aelewe hii madhara yake ni nini. Cheating ni tabia kirusi ambacho ukianza tu kukijaribu lazima utapata tatizo la kinidhamu ambalo linaenda kupelekea ukosefu wa imani moyoni. Kitaalam hii tunaiita betrayalism. Na ukishaingia katika huo mkumbo wa hicho kirusi, brother, hauwezi kubaki salama. Maana yake ni kwamba hauwezi kuacha kuchiti. Ukimpata mchumba wako utamchiti. Ukimaliza kufanya kazi ukiajiliwa bosi wako utamchiti. Ukiwa na familia watoto wako utawachiti. And finally, bad at all, we mwenyewe pia ipo siku utajichiti. So why are you cheating, brother? And let me tell you something. Unaniona mimi? Mpaka nafika hapa leo kuaminika kusimamia hii test ya leo katika maisha yangu ni kwa sababu mimi sijawahi kucheat.
Mwalimu samahani.
Bila samani.
Madam ameniagiza kuna mwanafunzi mpya nimeambiwa nimlete darasa hili.
Okay.
Karibu ingia.
Wife?
Sema kimeumana.
Wewe. Yaani wewe mbwa. Muuaji mkubwa wewe. Eh? Wewe toka lini ukawa mwalimu? Umeanza lini kufundisha manyanya? Tapeli mkubwa wewe. Yaani ulivyo tapeli wa mapenzi huko mtaani, this time umeona uje watapeli hawa wanafunzi. Eh? Umeona umeniharibia maisha yangu, umeona haitoshi, si ndio manyanya? Yaani kama kuna kiumbe nakichukia duniani ni wewe mbwa. Yes. Yaani mimi nilisema nije hapa ni refresh akili yangu, basi hata nije MEMKWA nikutane na watu ni umeshaniharibia siku yangu.
Relax, mommy. Please calm down. Naelewa kwamba nilikukosea mama yangu, na ninakiri katika hilo, na ndio maana sijawahi mimi kuwa na furaha tangu nilivyoachana na wewe. Huwezi amini, kilichonileta huku mjini ni kwa sababu nimesema angalau nitoe material niliyokuwa nao kama sadaka kwa kuwarithisha watu wengine, angalau iweze kuwasaidia. Lakini in case of love, mama, I'm done, I'm dead, na nimeshakata tamaa katika maisha yangu yote. Kuna namna wewe huwezi kunielewa kwa sababu ukikumbuka yale ambayo niliyafanya kwako na kuletea uchungu, lakini I'm the human. Nakosea na nastahili kusamehewa pale ambapo nimekosea. And I beg to you for sorry. Sijafanya makusudi. Ukiangalia vizuri, Violet, you can see we are so magnetic in love. Hakuna namna ambayo tutakimbiana. Imagine, nimekuja huku kwa kitu kingine and fortunately you came here.
Kuna namna kama Mungu anatuunganisha. Kuna namna kama Mungu anatuvuta kwa makusudi ili turudi katika ungano letu lililokuwa rasmi. Lakini mami, don't you remember how I kissed you? Don't you remember how I hugged you? Don't you even remember how I touched you? Sometimes sawa nakosea, lakini nikirudi kwako unanikemea, unanipiga and I'm calm down. Don't you remember all that stuff? Don't you remember how sometimes I make you scream on bed? Don't you remember? Ndio mimi mwanzilishi wa kuipiga mpaka inachanganyikiwa. I'm sorry. Sioni aibu kudhalilika kwa ajili yako, lakini nakumbuka the way I called you wife, choma ndani na tunachoma. So come on, please.
Oh, mpisheni huyo sitakanyea uhusiano.
Di ticha lina mistalo kula ndungu walao.
Yaani utafikiri Sharukani wa Kimakonde bwana.
Are you cheating? Are you cheating?
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa.
Yaani Vai, katika siku ambazo umewahi kunidisappoint kwenye maisha yetu tangu tufahamiane ni leo. Wewe ni kumkubalia mwanaume kirahisi vile? Yaani mwanaume kajitilisha huruma kidogo tu tayari umeshamkubalia. Halafu hata sikujua kama mwanaume ambaye ulikuwa unasema anatesa moyo wako, anakupiga matukio, anakuumiza ndio yule. Shoga yangu, mbona wewe mwepesi sana? Sikukutegemea. Lo, Vai, na uzuri wote shoga yangu. Kidogo tu. Aha, umenitia aibu. Sijapenda. Umenikwaza.
Yaani Meli, sijui hata nikwambie nini. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Yaani hata sijui kama nilikuwa ni mimi kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Mimi nikimwona mwenyewe nashindwa kukaza. Yaani sijui, sielewi. Najikuta tu yani, Yesu wangu.
Vai, unajiendekeza eh? Unajiendekeza, si ndio?
Sema wewe, Mary Michael vipi? Kaza mtoto wa kike.
Sivyo mtu heshimiane.
Anayekusemesha nani? Eti Mary, yani mimi na hadi wewe unanikataa?
Ah ah.
Steve ni hii shule kila mtu hakuna anayekupenda jamani. My wife. You kill me? Choma. Leo si mtachoma chooni. Si.
Unaona anavyokutania?
Wale watu
Unaona anavyokutania Vai?
leo.
Watu wanakucheka.
Umesikia Mary? Njoo kwa vipi?
Mtondoke.
Naitwa So. Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, alifaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga,
Ole wenu nifike kabla yenu.
wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga.
Njoo. Teacher, shikamoo. Shikamoo bibi yako, sogea hapa. Wewe unafika shule sasa hivi, si ndio? Eh? Ina maana mwalimu nafika kabla yako, si ndio? Eh? Wewe umekuja kunanepea shule hapa, si ndio? Wewe wenzako wanafika shuleni, wewe ndio unafika sasa hivi. Kwa nini umewahi sana? Wewe ni mwalimu, si ndio? Piga magoti kwa. Piga magoti hapa. Yaani mimi nafika kabla yako, si ndio? Ah, tembea kwa magoti twende kule. Tembea, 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 tembea.
Nafika. Nyie mko mnatembea tembea tu labda jamaa. Wewe kwanza kwa nini umechelewa shule?
Niachia mtoto ni mlaze.
Wamekuachia?
Mtoto ni mlaze.
Wewe unalazaga watoto?
Mimi ni house boy.
Kazi yako ni house boy?
Ndio.
Sasa na mwili wote unakuwa house boy jamani. Wewe unalaza watoto au unakula watoto?
Nabebesha. Walale.
Hebu toka usije ukanifia. Nenda sana. Yaani kulaza watoto ndio unenepe hivyo mwili wote kulaza watoto tu. Au unakunywaga maziwa yao yani. Wao wanakonda wao wananenepa, si utoto huo.
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03 na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo. Sasa achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rura.
Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Oya wewe, hilo begi lipo wapi? Naongea na wewe Steve, begi langu lipo wapi? Njoo kwanza. Njoo.
Mimi najiuliza. Sasa nisamee kwa wenyewe na hiyo michezo gani mnacheza?
Asa wewe na kuhusu nini hiyo?
Kama
Nipe basi niondoke.
hata mimi nilikuwa naliangalia begi, si nilikuwa nimeliweka pale na mwalimu Ndaro nilipokuwa naenda nani kujisaidia chooni. Sasa mimi nisijisaidia jamani, nikaweka begi chini. Si nani kalificha.
Mimi nimekupa begi Steven uliweke chini pale, nimekupa begi ulibebe muda wote.
Samehe. Lakini itakuwepo.
Ah, basi nipe niondoke.
Nyie nani kachukua begi langu? La ngani? Shauri yenu. Sio kama mmechukua mnajua ni langu, ni la Ngadu.
Ulipewa wewe begi.
Nipe. Nyie jisalimisheni, nani kachukua begi? Twende darasani watalileta.
Nataka begi langu.
Sasa watalileta.
Vipi kuna nini hapa ndugu yangu?
Asingadu begi lake ndugu yangu nilikuwa nalo. Sasa nimeweka pale. Eti kuna mjinga kalichukua. Wanajua langu, kumbe la Ngadu.
Yemwe. Ish. Yaani kama ningekuwa ni mimi, huyu ni wakupiga. Usio mpotezaje begi la mwenzako sasa. Yaani wewe ni wakupiga, hayo mazoea ni mabaya, mimi nakwambia niamini mimi, huyu atakuzoea vibaya huyu.
Kidege, umeniuliza ili iweje? Umeniuliza ili unichongee? Utapatwa shida na wewe. Dunia ni hapa hapa, malipo yote.
Steve, nipe begi niondoke basi.
Nitatafuta mimi shule hakuna anayenipenda. Hii shule hakuna anayenipenda, bora nipewe suspension niondoke. Mimi nishaona. Mzee Bambo, shikamoo. Sasa mnacheka nini?
We mjeulo, toka lini ukaamkio?
Eti kamepita pita hapa kanajifanya kama hatuoni. Sasa hivi ndio shikamoo kamekwama hapo.
Sasa nyie nao mnacheka nini? Nyie mnapenda wanaume nyie. Nyie mnapenda wanaume nyinyi. Kinachowachekesha hapo ni nini?
We Mtindigo, Mkulubembi, Dushwaino. Una amani wewe, kumbe muogo. Unapenda kwa mkili adabu uno. Ndimani.
Kanasa, kanasa.
Chukua begi lako hili. Begi lenye bovu. Begi lenye inaonekana mtu mwenye chimbo.
Ah, kumburi kwa nara wewe bambo.
Ni begi lenye chimbo hili.
Oya we mzee. Wewe ndio umekalia begi langu mimi.
Kumbe la yule mama yangu.
Anasema
Unaulizwa.
Lukamba. Nikamatie huyo mzee.
Nini bwana wewe nini?
Anakimbia. Anakimbia.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke. Lukambo sikiliza. Kitendo chilichokifanya mimi wewe kunipeleka kwa yule. Mimi sijamkosea lolote.
Unamkosea? Unakalia begi la kiongozi, unajua maana yake?
Kwani mimi nijua la kwake?
Tuondoke.
Lukambo, Lukambo sikiliza.
Kama
Tuondoke baba.
Apigwe.
Ah, nikataa. Kung'ata mjinga wewe. Kung'ata wewe. Sasa, sini mkubwa na kung'ata.
Huyu hapa. Kakung'ata. Kaweka mavi ya kuku. Kaweka mavi ya kuku.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda,